Nukuu ya ndugu Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Malawi, ameandika katika Instagram page yake akisema: Katika utumishi wangu wa umma kwa mapenzi, kujitoa kikweli, kujituma, kuvumilia, kustahimilia, kuweka mbele uaminifu na uadilifu, utii kwa mamlaka na kuweka maslahi ya umma mbele kwa moyo, kwa maombi, akili, nguvu na uwezo wangu wote, ikiwemo kugharimu muda wangu binafsi, ndo nimepitia mitihani na hata sasa bado makwazo hayajaacha kuja. Inauma na inaudhi sana. Baadhi wameniambia usikate tamaa, na ni kama wamenipa moyo kwamba ukweli utakuja kujulikana, yatakapoharibika itajulikana. Uliwaambia hivi sisi tuna jeuri na uwezo wa kusubiri yaharibike? Mi najiuliza, wale wanaoharibu na wao kuna watu wanawatia moyo kwamba waendelee? Maana wao naona wanaendelea na ni kama hawashtuki wala kujali na wanajiamini kwa kweli. Tumeapa kila mmoja kwa Mungu anayemwamini kulinda maslahi ya nchi yetu kwa gharama yoyote. Nikiona mtu au kikundi cha watu kina tafsiri tofauti na maslahi ya taifa, basi na kila mmoja asimame akiri ushahidi ili tumjue mkweli nani na muhuni nani. Nakumbuka kitabu cha Mwanzo cha 18 ukurasa 16 mpaka 33. Najifunza jambo la kutokata tamaa na kutosukumwa na hasira wakati wa kufikia uamuzi. Sio watu wote ni wabaya, wapo watu wema wanaoisaidia mamlaka kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Hao wananipa moyo wa kuendelea na kutokata tamaa na wananipa hamasa ya kuendelea kushughulika na kupambana na wahuni. Andiko hili ni hatua ya awali ya kutuma ujumbe kwamba nimehuzunika na nimechukizwa na wale wasioelewa kwa makusudi umuhimu wa maslahi ya nchi na taifa letu. Wahuni sio watu wazuri. Kazi ni moja tu, kuchapa kazi na kumtanguliza Mungu mbele.